Ah.
Aje hii? Sikiliza Adam, mimi nikaambia fresh nitamuuliza akija, lakini naomba unisaidie, hivi utamaduni wetu ni nini?
Yeah.
Jamaa akaja akaniambia sawa kaka, mimi najua issue ya kutoboa pua si utamaduni wetu, hasa kwa watoto wa kiume. Hiyo issue ina make sense kwa watoto wa kike, kwa mtoto wa kiume kidogo haijakaa sawa, hasa kwa Tanzania yetu. Akarudia, oya, usisahau kumuuliza. So straight up to you brother.
Mimi kwanza nataka nijue kwanza utamaduni wetu yani ni nini na nini.
Ah, hapa nilikuwa tunafaa magome hapa.
Cha ambacho nataka.
Hebu fikiria tunafaa magome ya miti, au sio? Mami anapiga zake magome na Sanchoka naye anapiga zake magoma, afu anapita pamoja vitingi. Hiyo ingekuwa fair kweli?
Nakupiga. Adam nakupiga.
Ya, mambo ya utamaduni haya.
Adamu hivyo una nini?
Huyu anaitwa Samuel Fugo kupitia YouTube anasemaje?
Come on.
Muulizeni S2KIZZY kuhusiana na kufanya kazi za production na makundi mengine kama Konde Gang na King Music.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu amebase sana WCB eh?
Oh yeah. Mimi nafanya kazi na msanii yoyote. Wasanii wengi utakuta ndo sifanyi nao kazi cause unakuta biashara. Ujue mimi nipo straight size kwenye like when it business business. Sitaki tena mwisho wa siku nije XXL niambie like oh brother Adam na tatizo hili na hili, no. Nataka tuende forward. So najitahidi kupush hata new generation ambao watu hapo wanatuangalia wanaona okay tufike hapa na hapa. Kwa hiyo mimi nafanya kazi na msanii yoyote as long as
Walishawahi kukufuata?
yeah, washanifuata.
Maana mkafanya kazi ama ndo mlishindwana kibiashara?
Nishaifanya nao kazi cause hata kwa mfano Harmonize mimi nina ngoma yake na Burna Boy
No.
Oh.
yeah, it's unreleased, yeah, lakini ninayo.
Haijatoka bado.
So kwa hiyo naweza nikasema mimi nafanya kazi Alikiba, nishafanya naye kazi pia.
Ngoja nikuulize hili swali.
Yeah.
Unajisikiaje kazi ambazo unazifanya ni kazi kubwa sana, ziko zinaenda pale, au sio?
Yeah.
Alafu hazisikiki Clouds kama hivi nini, hazipigwi, au sio? Alafu ukija hapa unafanya interview, alafu ngoma haziliagi, yani how do you feel it?
I feel bad.
Lakini sisi ni nyinyi ndio mmesema bana, you guys don't play our songs, we have our own station, we pop it up like that, and we're like okay, we ain't worry about that.
Yani mimi najisikia vibaya, ndio maana juzi niliandika hata kwenye Insta story yangu nikasema ujue wa Nigeria wanakuwa, South Africa wanakuwa wakubwa sana.
Unajisikiaje kwenye hiyo?
Ukiangalia Focalistic alikuwa hatakiwi apatane na Major League na nani, lakini wanapatana, wanapendana cause ndo wao kama wao. Kwa hiyo sisi nadhani inabidi tushirikiane. Haya mambo time isha fly sana, muda ushaenda sana.
Let's move.
This time we have to be one, we have to make sure that everything is sisi ni Watanzania, yani hatutakiwi kuendelea kuwa hivi kuwa hivi cause ujue saizi kizazi kinabadilika, watu wana change ujue. Kwa hiyo tushafanya vitu vingi vishatokea, kila mtu asha prove hivi hivi na hivi. Kwa hiyo
Okay.
Let's move on. Yani umeongea
Labda
yeah, let's move on.
point bro.
ameongea point sana S2KIZZY, lakini watu wanahisi kukutana ama kupatana ama nini, kama wanahisi ule ushindani utashuka, kutokuwa kuna biashara. Watu wanaamini kwamba kukiwa kuna makundi, kuna makundi, kuna timu hii, kuna timu ndo what about that?
Kuna Simba na Yanga. Mpira unachangamka.
Mi naamini kama kila kitu kikisha, hata leo ukisema mambo yameisha, opportunities zinakujaga tu. Cause kutakuwa na content nyingi, kutakuwa na concert nyingi, ushindani utakuwepo tu kwenye kutengeneza content, ngoma kali, majukwaa, kupiga, kuperform shows na nini na nini, lakini sio kushindana kwenye njia ya ubaya kwamba huyu mkandamize huyu, huyu kuonekana huyu au huyu nini, no, huyu aonekane mkubwa kuliko huyu nini, no.
Mute huyu wewe.
I think hiyo haitufaidishi lolote. Hata wa Nigeria ukiangalia kina Burna Boy kina nini wanashindana kwenye vitu vyao like ngoma kwa ngoma, labda nini kwa nini, lakini yeah, kwenda mbele, yani yeye kwenye award matuzo nadhani itakuwa poa zaidi cause tunajua kutakuwa na tuzo labda za Clouds, kutakuwa na tuzo za huku, kutakuwa na tuzo za huku.
Kwenda mbele kwenye maaward, matuzo huko.
Kwa huko kote kutakuwa ni vitu vya ushindani, lakini sio tushindane labda huku kusiwe kuwe hivi. Mimi nahisi we have to show love.
For real man.
That's what's up, ya.
Bana, S2KIZZY yuko hapa na S2KIZZY amefanya kazi nyingi sana. Moja kati ya kazi ambazo nimekutana nazo ni EP ya jamaa anaitwa Louis.
Yeah.
Louis Mami.
Louis. Bana, Louis gani explain? The Louis that I know.
Si yule alokuja siku ile Adamu maskini.
Ah, yeah, that guy. Yeah.
Louis yule
Hey, by the way, niliona show yake hapo mjini Maison.
Ana show nzuri, ana show nzuri sana.
kaka. Huyu jamaa ametengeneza track nyingi sana kwenye ile EP.
Yeah.
Bonge moja ya tracks huyu jamaa kafanya.
Yeah.
Hongera sana S2KIZZY.
I feel love, sir.
Gang yako inaitwaje tena gang?
Thank you. Pluto Republic.
Pluto. Na mbona hujaja naye?
Pluto Republic gang, we in the building.
Yani huwezi kuamini
Rudia.
Pluto Republic.
nimewacha au kwenye magari, nimewacha kwenye foleni, inabidi mimi nichukue boda boda.
Ah, maana anaingiaga na gang unajua, yani Pluto yani
Kwa hiyo wao sasa hizi ndo watakuwa wanafika nadhani kwa.
Toa shout out basi.
Yeah, shout out kwa Pluto Republic.
Gang gang.
Africa tour is coming.
Pow pow.
Better. You think it's so larger. You think it's so extra, extra large.
Nje ya chaki.